TRA wale.
Yes, ukichukua Stade Malien goalkeeper ambaye ni goalkeeper namba 3 wa taifa la Mali, taifa la soka hapa Afrika, yuko pale. Ukizungumzia Juma Shaban, ni Mkongo pekee tangu dunia kuumbwa msimu huu. Mkongo pekee aliitwa kwenye national team kwenye michuano ya kufuzu AFCON 2023 Cameroon ni Juma Shaban. Kipindi hiki akina Yannick Bangala wameweza kucheza mpaka fainali ya kombe la kimataifa Afrika. Unaweza kuona wachezaji wa daraja gani. Fiston Kalala Mayele ameingia kwenye top 2 kwenye misimu miwili tofauti, ligi kuu ya Linafoot ya Congo, amewekwa pale na maturity unaiona na delivery unaiona. Top scorer wawili nchini kwenye ligi kuu, Mpole pamoja na Mayele. Mayele ni kupa kwenye top scorer, lakini kwenye misimu hii minne struggling tu ya kufunga kwa upande wa Yanga ilikuwa ni notable aspect ya kwamba hawa wana matatizo kwenye kufunga.
Yeah.
Struggling ya kukeep clean sheets, ya kusaves kwenye team kwa Yanga kwenye misimu hii ya nyuma ilikuwa ni shida. Watu wamedaka mpaka wakina Kindoki.
Wewe Kasuga kweli unamsikia wewe?
Unaweza ukaimagine. Kwa hiyo ni kweli Yanga amekuja kocha kipa anaitwa Kindoki.
Ah, kweli kweli.
Kuja kina Youth Rostand.
Hapo.
Penalti moja alidaka akajipiga hivi, lakini magoli mengi aliweza kuyapata.
Lakini wapi?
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 Ni kama juzi nilivyosema, Simba wameenda wapi?
Si.
Walikuwa wapi? Ngoja, CCM Kirumba.
Yeah.
Wakamtambulisha tena na Chama. Lakini wapi?
Eti unaweza ukaona. Kwa hiyo key players, ile ni utani ndio.
Natania.
Key players waliotegemewa Simba ni wale ambao pia walikuwa kwenye project ya muda mrefu ya club.
Sawa.
Kwa hiyo it was either for the club to decide kwamba tunahitaji kuendelea kuwa bora kwa mazingira ya soka la Afrika, wachezaji ambao wamemaliza ndio watakaokupa.
Oh yeah.
Yaani mpaka leo Kagere ndio top scorer wa timu.
7.
Sio, umeelewa? Magoli 7.
Na magoli 7.
The same kwa Kibu.
The same as Kibu Denis.
Kwa Kibu.
7.
7.
Yep.
Lakini Kibu Denis sio prominent figure kwenye eneo la ushambuliaji lililotegemewa msimu huu.
Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu bado Bocco alibaki, bado Mugalu
Chris Mugalu,
Mugalu alikuwepo.
alibaki, bado Kagere alibaki.
Kagere bado.
Na wapishi waliotegemewa Dr. Peter Banda, Papa Osman
No. Sakho.
Sakho.
Sakho na Duncan Nyoni. Huo ndio ukweli.